Shikilia jambo lao linakuwa katika hali ya msimamo, eh? Mfano ukiangalia kama mheshimiwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan akishasimamia jambo lake bwana, analifanya mpaka linaisha, eh? Cha kwanza mimi namkubali tena, namkubali sawa sawa kabisa, kwa sababu yani huwezi ukasikia kuna makelele kuna nini, halafu ujue yeye bwana karuhusu kila mwananchi kwanza ajitawale, aongelee kuhusu chama chake bila buguza, eh? Lakini sasa kuna watu wengine ukiwafikiria kwenye akili, cha kwanza wamesoma tena wamegraduate nani hii huko huko degree, wamegraduate degree na wame nani hii tena wamesoma PhD tena wana degree ya kutosha. Halafu cha kushangaza anasimama anasema eti rais anakosea. Hivi rais anakosea wapi wewe, eh? Toka lini rais akakosea? Rais yani sijui niseme ni nani, akishasema iwe yani kashamaliza. Sasa wewe ndugu yangu, wewe ndugu yangu, sijui nikuseme, eh? Wewe unajua ni kaka yangu wewe, unajua wewe kaka yangu wewe, Tundu Lissu wewe, he bwana wewe, unajua nakuonea huruma basi tu, kwa sababu kusema, unajua wananchi wanaweza wakakuwa wanakuangalia, lakini wanaamua kukuacha tu, lakini wanakuacha tu, sio kwamba hawaoni. Wanaona. Lakini ushauri wangu kaka yangu, wewe kwa nini hutegeza, eh? Kwa nini hutegeza wewe, eh? Ya, kila ukiambiwa yahore hutaki kuyaacha. Sasa hebu angalia sasa hivi, eh? Maisha yalishakuwa ni vyanamura yanakamatanye, eh? Sasa wewe ndugu yangu unakaa unamwongelea mheshimiwa wetu, eh? Tena unamwongelea kwa vibaya, eh? Ujue mwanzoni ulikoswakoswa wewe, si unakumbuka 30 na ngapi ziliingia, 30 na ngapi ziliingia wewe, sina kuoji, eh? 32 sijui 32 sijui 30. Lakini baada ya hapo umetoka kumepona, unajikongoja na mguu mmoja unaenda kuguu kupande, lakini mpaka sasa hivi bado unazidi kuongelea tena marais, eh? Wewe unamwongeleaje rais wewe? Una nani hii? Yaani wewe, wewe jamaa haki ya Mungu, yaani ingekuwa mfano mimi ndo Mama Samia, mimi nilikuwa na kamata kwanza, weka ndani kwanza, Segerea kwanza, unakaa kwanza, unatulia kwanza, unatumwa tumwa, ukishatoka humo sasa ndio tunaanza kupanga mjarada upya. Wewe hukomi, eh? Hebu angalia Mbowe hajaongelea hata siku moja, anaenda anafanya kwake, anaongea, akimaliza anaondoka. Tunarudi tunakuja kwa nani huyu wa Kigoma, nani huyu, nani wanamuita, nimesahau kidogo, nani huyu, Zitto Kabwe, eh? Akiongea hujasikia hata siku moja, kakaa kamwongelea rais, kafanya hivi ubaya ubaya. Toka lini wewe je, eh? Wewe yani haki ya Mungu, yani mimi ningekuwa nani wewe, yani nilikuwa nakamata yani Segerea siku moja tu unalala kwanza, unatoka mbona unatumwa tumwa, maana haki ya Mungu, yani unajua kuna wakati mwingine unakotaka kusema ka jambo, eh? Ka jambo, wakati ukitaka kusema kale ka jambo inatakiwa uwe mtaratibu, uongee katika hali ya utulivu, ujue unayemwongelea ni mtu gani, eh? We kaka yangu Tundu Lissu, wewe matatizo kwako hayaishi, eh? Sasa kama unaongelea hivyo wewe, kwani tunatarajia kugombea kuwa rais? Na sitakuchagua, tukikuongelea utajisikiaje, eh? Wewe kuwa mpole, watu wamalize vyeo vyao, eh? Baadaye na wewe ukiingia tuone unachokifanya kitakuwa kizuri. Hakuna yoyote atatengeneza mwananchi wote wakamkubali, eh? Lazima huyu ataongelea la kwake, huyu ataongelea la kwake, lakini wewe sasa kila siku ukiambiwa unarudia yale yale, utapigwa risasi lingine wewe, eh? Kwa kule nani Bujumbura wanasema masasi, watakupiga masasi wewe tegera wewe, waona. Ninachotaka kukwambia hii habari ya kuongelea rais mheshimiwa kama mheshimiwa, kwanza angalia mheshimiwa mwenyewe saizi anatufanyia mambo mengi mazuri. Saizi Yanga kafika mpaka huko nje, anafanya mshahara watu kila siku kifunga goli milioni 20, halafu unakuja unamwongelea vibaya. Unamwongelea aje vibaya tena wananchi, eh? Wewe Tundu Lissu wewe, ninachotaka kukwambia hiyo tabia ife tena na ikome tena, ukirudia Mama Samia kamata weka ndani.